Hello guys, hii ni kwa wazazi na walezi. Hii video nitakuelezea mambo kadhaa, nitataja mambo mengi sana, zaidi ya mambo 10 ambayo unatakiwa kuyafanya ama kuyazingatia ili kumsaidia mtoto wako kuwa vizuri kielimu, academically, kwa maana ya kwamba kumfanya mtoto wako awe genius, aweze kuperform vizuri darasani, lakini uwezo wake tu wa akili na uchakatuaji wa mambo huwa ni wa kiwango cha juu sana. Na haya mambo tutakaenda kuyataja yanahusisha maeneo mbalimbali. Kuna lishe, lakini pia kuna lifestyle, lakini kuna msaada wa wazazi pia, na kuna mambo ambayo yanamhusu mtoto peke yake, na kuna mambo ambayo yanawahusu wazazi ama walezi. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ni lishe nzuri. Na tunaposema lishe nzuri, kuna lishe special kwa ajili ya ubongo ambao ni kama ifuatavyo. Moja ni omega 3 fatty acid, yani mafuta ya omega 3 ambayo tunaweza tukayapata naturally kwa kiwango kikubwa kwenye samaki, na yanachangia kwa kiwango kikubwa sana ubongo wa binadamu. Kwa hivyo mtoto wako ukiwa unampatia haya mafuta ni vizuri sana, na sio yani ni mafuta ambayo mtoto anatakiwa kuyatumia kila siku. Kwa hivyo kama unaweza kununua basi unaweza ukanunua ukawa unampatia mtoto mara kwa mara. Lakini pia mpatie mtoto wako matunda, na matunda ambayo ni the best kwa afya ya ubongo ni matunda jamii ya berry berries, mfano strawberry, blueberry ama blackberries. Ni matunda ambayo ni gharama, lakini pia ni matunda ambayo ni bora sana kwa mtoto. Kama unaweza mpatie. Lakini pia unaweza ukampatia wanga, ingawa iwe ni kidogo sana, mfano mikate, lakini pia unaweza ukampatia wali. Mkate jitahidi upate ile mkate ambao ni brown au hajakobolewa, unakuwa ni bora zaidi, kwa sababu watoto wanahitaji nishati kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wanahitaji ukuaji pia, lakini na ile michezo yao ya kila siku. Hasa kama anajishughulisha sana michezo ya kila siku, kucheza na wenzake, kukimbia, kufanya nini, itamsaidia sana. Lakini pia unatakiwa kumpatia mboga mboga za majani. Unaweza ukampa kama juisi au unaweza ukampikia mboga kama anaweza kutumia. Ni muhimu sana kwa mtoto. Lakini miongoni mwa chakula kingine ambacho ni kizuri kwa mtoto ni mayai. Mayai ya sasa ile kiini cha yai ni muhimu sana kwa mtoto, kwa sababu kina vitamini vingi sana ambavyo ni rafiki wa ubongo. Lakini pia mbegu mbegu, unaweza ukampatia mtoto wako flaxseed, chia seeds, almond, karanga pia ni muhimu sana. Kuna maparachichi pia, alafu tuna chocolate zile ambazo ni dark. Nikisema dark chocolate ni chocolate ambayo haina sukari, ni pure chocolate ambayo sio rahisi of course kuipata, lakini kama unaipata ni nzuri sana kwa ubongo wa mtoto. Achana na hizi chocolate ambazo ni tamu, chocolate za maziwa sio hizo, hizo zimejaa sukari. Nazungumzia dark chocolate, pure chocolate. Lakini pia kuna maharage, njegere, ni vyakula vizuri sana kwa mtoto, inabidi mtoto avipate kwa kiwango kikubwa. Pia mtoto wako mpatie maji ya kutosha, maji ya kutosha. Na ili kumencourage mtoto kutumia maji mengi, ni vizuri ukamtafutia kichupa kizuri ambacho yeye mwenyewe anakuwa anapenda kuwa nacho muda wote, na unamjazia maji. Kwa hiyo hiyo itakuwa inamsaidia kuwa na kile, kwa sababu anakipenda kile kichupa, kwa hiyo inakuwa inamsaidia muda mwingi kuwa na kile kichupa ambacho kina maji, inamshawishi pia kutumia maji kwa kiwango kikubwa. Hiyo ni katika upande wa vyakula. Lakini katika upande wa ile tricks na lifestyle ambazo zinaweza zikahusisha mtoto wa mama ni kama ifuatavyo. Kwanza, mzazi anatakiwa mwekee mtoto wako ile kawaida ratiba ambayo mtoto anatakiwa kuifuata kila siku, kwa maana ya kwamba kuwe na muda wa kusoma, muda wa chakula, muda wa kupumzika na muda wa kulala, na inabidi usimamie hivi vitu vifanyike kwa ufasaha. Yaani mtoto anapoamka ubongo wake huo umesha jitune kwamba nikiamka nafanya 1 2 3 4 5. Inakuwa ni rahisi sana mtoto kutokufanya mambo ya ajabu ajabu. Kitu kingine ni kumpa muda wa kutosha kwenye kusoma kuliko vitu vingine. Mfano, unaweza ukamwepusha mtoto wako na ma TV na masimu ama kitu chochote ambacho hakipo katika ile mlengo wa kumfundisha, ya kusoma zaidi. Kwa hivyo ni vizuri mtoto ukamweka katika mazingira yenye utulivu, alafu ukatumia vitabu zaidi kuliko hizi TV, laptop na vitu vinginevyo, kwa sababu ule mwanga tu pia kutoka kwenye vifaa unaharibu macho ya mtoto na afya yake kwa ujumla. Kwa hivyo mtafutie eneo lile lenye utulivu, kama ni nyumbani unamwekea eneo lenye utulivu, then unampa muda wa kutosha kujisomea.
Lakini pia unaweza ukatumia zile trick mbalimbali za kumsaidia mtoto wako kukumbuka mambo ambayo anayasoma na kujifunza. Mfano kumsimamia kwa kumwelekeza namna nzuri ya kufanya summarization, ufupi wa mambo aliyoyasoma. Labda unaweza ukampa chapter 2-3 kusoma, baadaye ukamwambia okay, niambie ulichojifunza bila kuangalia kwenye madaftari. Lakini pia unaweza ukatumia trick kama za kadi, maswali na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamsaidia mtoto. Kitu kingine ni kuweka malengo ambayo yenye uhalisia kwa mtoto, ambayo mtoto anaweza akayatimiza. Kuna yale malengo ya muda mfupi na kuna yale malengo ya muda mrefu. Mfano incentives, kwa maana ya kwamba mtoto anapofanya jambo unaweza ukampa kitu fulani kama zawadi, kama motisha ya kumotivate. Hiyo pia itamfanya mtoto aconcentrate sana kwenye kusoma. Lakini pia sifia jitihada na sio matokeo. Kama wewe ni mzazi, jitahidi sana kusifia jitihada za mtoto na sio matokeo ya mtoto. Hakikisha unasifia kitu ambacho kitamjenga mtoto kwa muda mrefu, sababu matokeo, let's say kama ni mitihani, watoto wanaangaliziana sana. Kwa hivyo kama mtoto wako amepata 100, labda amepata 90, ukaja ukafurahi, sio kitu cha kufurahi sana. Lakini kama una uhakika kabisa kwamba jitihada anazofanya mtoto wangu anasoma vizuri, no matter matokeo, lakini anasoma vizuri, nikikaa naye kumchallenge ananipa kitu ambacho amekisoma, hicho ndio kitu ambacho inabidi ukiencourage kwa mtoto, kwa sababu itamfanya pia na yeye kujiamini. Jambo lingine ni kumwekea mtoto muda wa kupumzika pia. Mtoto anatakiwa dakika 5 hadi 10 katika kila lisali moja, hasa kama yupo katika vipindi vyake vya kusoma. Kama yupo kwenye vipindi vya kusoma vya kujisomea, basi jitahidi kila baada ya dakika kila katika lisali moja anapumzika kwa dakika 5 hadi 15, hiyo itamsaidia sana. Jambo lingine la kumsaidia mtoto wako ni kumupa muda wa kupumzika na kulala. Mtoto anabidi alale masaa mengi zaidi kuliko mtu mzima, masaa 9 hadi 11. Kwa hivyo msimamie mtoto wako, usimwache mtoto wako kukaa kuangalia TV mpaka saa 4 saa 5 za usiku. Inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu hatofikia kile kiwango cha chini kabisa cha masaa ambacho mtoto anapaswa kulala. Kama mtoto anaenda shule saa 2, basi inabidi saa 2 usiku, saa 3 awe ameshalala, ili apate muda mzuri wa ubongo wake kupumzika na kuchakata mambo mbalimbali na ukuaji kwa ujumla. Na jambo la mwisho, muache mtoto wako acheze na wenzake. Usimfungie ndani mtoto, kwa sababu kumfungia ndani mtoto unamharibu katika namna nyingi sana. Yaani afya yake unaidestroy, unaiangamiza kabisa. Lakini unapomwacha kwenda kucheza na wenzake, hiyo itamsaidia sana, kwa sababu kwanza inaongeza ufanisi wa ule mzunguko wa damu, lakini pia inamsaidia ile mood yake kuwa vizuri, inampunguzia mtoto zile stress. Watoto pia wana stress sana, na kama unaweza mara moja moja ukawa unampeleka kwenye mabwawa kwa ajili ya kuogelea, baiskeli, lakini michezo kwa ujumla. Muencourage mtoto wako kujishughulisha na michezo, usimfungie ndani. Sasa hivi watoto wengi wanasumbuliwa na maradhi kama moyo, matatizo ya macho, matatizo ya kisukari, kwa sababu wengi wanakaa ndani, wanafungiwa kama kuku, hawapati ule muda ambao unatosha miili yao kuengage kwenye shughuli mbalimbali za kila siku na kuwasaidia kiafya. Haya ni mambo ambayo unaweza ukayafanya kama mzazi ama mlezi kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako ikiwa unatarajia kumjenga vizuri zaidi kiakili, lakini pia kumfanya ni mtoto ambaye ni smart na creative. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.